Okay, kuna kitu umekiongea hapo.
Ndio.
Content inabidi iongee, imwambie mtu anatakiwa afanye nini, si ndio?
Yeah.
Lakini muda huo huo pia tunatakiwa tusimwambie mambo mengi mtu.
Yeah, sure.
Tuna balance vipi hivi vitu viwili? Content isiyo na mambo mengi, lakini pia huyu mtu anatakiwa aelewe tunachotaka kutoka kwake ni kitu gani. Tuna balance vipi hapa?
Sawa, kuna msemo mimi napenda kuutumia na nimejifunza wakati nafanya mambo ya startup.
Yeah.
Anasema biashara yako ukishindwa kuielezea chini ya dakika 5 huielewi. Sawa. Na vile vile kwenye kuielewa kuna wewe kushindwa kuieleza na yule unaomuelezea kushindwa kuelewa. Sasa ukiona unaomuelezea yeye ndo haelewi tafsiri yake, hayupo kwenye hiyo field.
Okay.
Ila ukikutana na mtu ambaye yupo kwenye hiyo field anakuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo tangazo lako ili watu waweze kulielewa, kitu cha kwanza kabisa sio wewe tu, ni yule unaomlenga ni sahihi. Kwa sababu ukimlenga mtu sahihi, tunasema kuna language of the business zinajulikana na watu wanaelewa.
Okay.
Na ndio maana leo hii mimi nikasema nawafundisha watu kwa lugha rahisi wanazoweza kuzielewa, kwa sababu language of the business ya Instagram is not easy for everyone kuelewa.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo mimi nakuja kudigest kwamba hiki kinacho tunavyozungumza hii algorithm ni 1 2 3 4 ili kila mtu aweze kufanyaje, aweze kuelewa. Sasa ukimlenga mtu sahihi, tafsiri yake kuna vitu ambavyo anavijua kuhusu hicho anachotaka kununua. Kwa hiyo hata message yako itakuwepo simple kutokana na understanding ya kwake yeye. Kwa sababu kabla ya kutengeneza tangazo tunafanya kitu tunatengeneza tunaita user persona. Tunamtengeneza sasa, tunampicture yule mteja wetu.
Yeah.
Kwa hiyo when you picture your customer, kama ni kijana, unakwenda unachambua behavior yake. Kama ni mtu mzima, unakwenda unachambua behavior yake. Na ndio maana before kuboost tangazo kuna format tofauti. Kwa nini nitumie reels au video nisitumie poster ya kawaida?
Yeah.
Kwa nini nitumie carousel nisiende Insta story? Kwa nini nikaboost WhatsApp? Unaona hivyo vitu namna vimekaa. Kwa hiyo less information zinaanzia kwenye kumtambua mteja wako, na nilisema lazima ujue changamoto ambayo anakutana nayo.
Okay.
Kwa hiyo image yako na maandishi uliyoandika machache, mtu ambaye ana tatizo la nguvu za kiume for example, akishaona ana connect moja kwa moja kwamba hili ni langu mimi. Ila mtu asiyokuwa na changamoto hizo anapishana nalo.
Kuna swali moja limekuwa ni common, nimekutana na watu wengi wamekuwa wakiuliza sana hili swali, hata na baadhi ya watu nimesikia pia wanaongea sana mitandaoni.
Ndio. Ndio.
Sitaki mimi kuamini unachokiongea, nataka pia nisikie kutoka kwako. Kati ya tangazo la picha na tangazo la video, wewe unaenda na tangazo lipi?
Hivyo vyote vinafanya vizuri kulingana na wewe nini unataka kitokee.
Yeah.
Lakini ni ukweli usiopingika kwamba narudia tena kusema Instagram ni biashara.
Yeah.
Kama biashara yoyote, unapokuja na kitu kipya, promotion lazima iwe kubwa, kuonyesha watu kwamba hiki kitu kinafanya kazi tofauti na nyinyi mkivyofikiria. Ukija kuangalia Reels zilikuja as a result ya TikTok sasa kumwashia moto Instagram. Instagram akasema haiwezekani, lazima ni integrate hiki kitu. Sasa alivyofanya integration, database ni ndogo, so we need more videos. Kwa hiyo hata reach ya Reels ni tofauti na reach ya posti za kawaida.
Picha. Yeah.
Na ndio maana ukienda kwenye posti ya kawaida, count yake ukiachilia mbali vitu vile ambavyo vinasoma kwenye insights, hapa tuna count likes, lakini reels yake na kukauntia view.
Likes, yeah. Views.
So mtu akifika kwenye Instagram yako kwenye posti, ili uone kama mina ni lazima a double tap like, lakini kwenye reels hata akipita tu hivi dakika pop, ina count ya view.
Sure.
Na ile view kule tuna wana interpret kama ni average watch time. So average watch time inapokuwa kubwa, algorithm inasoma kama hiki kitu watu wamekipenda. So ina push kwa watu wengine. So that is algorithm behind na hicho kitu. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye swali lako la msingi, ni kwamba kila kitu kinafanya kazi, wewe umekiwekaje. Kwa mfano, vijana, unapodili na vijana, vijana bando mtihani.
Yeah.
Kama bando mtihani, average ya video kula MB Ni tofauti na post. Post ukifika unasoma imestay there. Video una watch MB zinakwenda.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ujue mimi namlenga nani na nini nahitaji kukideliver. Kama unadili na vijana, for me sana sana image zinafanya vizuri. Ila watu wa makamo kidogo anapenda kusikiliza na mambo mengi, kusoma ni mchakato.
Yeah.
Lakini muda wao wa kustay kwenye hizi platform ni mdogo.
Okay.
Ila kijana yani yeye anaweza akaweka bando specifically, ngoja niingie Instagram, akijua anachoenda kukitafuta.
Yeah.
Ila ngoja niingie Instagram.
Instagram.
So akikutana na kitu ambacho yuko interested nacho, sio video ya ile MB, ndo anaingia kwenye page ya Akili Kubwa, ataswap vitu vingi, ataangalia, ila kila anachogusa video, kila anachogusa video, mpendwa mteja, umetumia 70% ya bando lako. Anakimbia.
Yeah, sure.
Yeah.
So kila kitu kina work kwa namna ambavyo wewe umefikiria kwamba namlenga nani, target client wako ni nani, ndio itakupush ujue utumie aina gani ya kati ya picha au video.
Yeah. Yeah. Yeah, yes.
Okay, vyema, nataka tukae kwenye content. Kuna hii philosophy, hakuna namna unaweza ukatoboa kwenye mtandao wa Instagram kama content zako ni mbovu.
Yeah, mi hiyo nakubaliana nayo kabisa.
Ni sahihi, si ndio? Okay, content, mfanyabiashara anajipanga vipi kwenye content? Content zipi zinaweza zikamsaidia? Nataka tujue.
Okay, kwenye biashara bwana, especially za Instagram, kuna common content ambazo zinatakiwa ziwepo.
Yeah. Okay.
Yaani hizo zinajulikana. Kwanza, watu watataka kuona content ya product au service ambayo naitoa, even pictures kwa kuipiga tu.
Yeah.
Mimi nauza let's say cosmetics na sunscreen pale, naipiga picha, watu watatakiwa waione.
Yeah.
Lakini kitu cha pili, yani sunscreen ni kwa ajili ya nini?
Okay.
Kujizuia na jua, usipate chunusi, ngozi ikae vizuri. Si unawauzia watu au uliowauzia wako wapi?
Yeah. Yeah.
So testimonial, people they need to see hiyo product ambayo unatuletea, tuonyeshe sasa watu uliowauzia namna ambavyo imefanya kazi.
Yeah.
Sawa. Lakini kuna watu watahitaji kuona elimu, wanapata elimu kwa sababu kwenye mitandao watu wanapenda kununua kwa wataalamu, wanaamini wanajua wanachokiuza, wanajua wanachokifanya, ni rahisi kuwashauri kwa sababu ukienda kusoma kwenye aina za wateja, kuna wateja wanajulikana kwa jina la wateja wasiojua wanachokitaka. Hata blaza nadhani ume experience hichi kitu, unawezekana kwa umeenda restaurant pale, umekaa Akili Kubwa au blaza tukuletee soda gani?
Yeah.
Akaambia yoyote ile. Unataka soda lakini you don't know soda ipi.
Hujui, yeah.
Ndo nasema sasa wewe ni mteja ambao hujui unachokitaka.
Sure. Unachokitaka.
Sasa wateja kama hawa wapo. Sasa ili huyu mteja uje kumuuzia, anatakiwa aone wewe ni mtaalamu kwenye unachokifanya. Kwa hiyo watu wanahitaji elimu kwamba hiki kinafanya hivi, kinafanya hivi, usipofanya hiki kinaleta hiki na mtu anaona yes, this man or this woman is superb.
Yeah.
Siku nikitaka sunscreen hapa ndipo nitakapoenda kununua.
Yeah.
Lakini kitu kingine watu wanahitaji validity ya kitu ambacho unakiuza. Kila mtu sasa hivi anasema let's say kwa wao wanauza product, nauza original, nauza original, nauza. Mimi naamini vipi unachouza ni original? So muonyeshe mtu aamini.
Yeah.
Kama unakwenda kufuata huko sijui UK wapi, tuonyeshe basi ukiwa kwenye ndege, ukiwa kwenye huko, yani zile general activities kuprove kile ambacho unatuambia na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
Sasa ukishapata hivyo hizo content ambazo zinatakiwa, umeshajua, so kuzitengeneza zile content zikawa appealing kwa watu, kwa sababu wewe kwenye hiyo industry sio mtu wa kwanza. Hilo ni jambo lingine.
Okay.
Kwa unaweza kukutana, najua kupiga picha, najua kufanyaje, lakini content zako haziendi kwa sababu namna ambavyo unatengeneza. Na mimi moja ya kitu sasa nakifanya ndi mimi ni mtu wa yani mimi ni mtu wa why.
Okay. Okay.
Yani hata kwenye akaunti yangu nikiposti kitu kikafanya vizuri, why?
Right.
Kikifeli, why? Nikikutana na content ya mtu ambayo imekuja kama suggestion post imefanya vizuri, why? Nikikutana na tangazo ambalo why?
Yeah.
Kwa na ndugu yangu alinifuata akaambia, bwana blaza, recently natengeneza content hizi zinatembea sana. Wewe usha kujaribu hiki kitu? Yaani mwenyewe hajui kwa nini zile content zinafanya vizuri. Kwa natengeneza reels, yani ni zipo kama Twitter, Lakini ana aziposti kama image, zinakwenda kama reels.
Kama reels. Yeah.
Kwa alikuwa anashangaa zinapata mileage kubwa lakini hajui behind.
Yeah.
Nikamwambia kitu ambacho kiko hii nyuma ya nani ni kwamba umeposti kitu ambacho kina maandishi, mtu akifika anasoma. So anavyosoma na wewe umeiposti kama reels, haikula account kama image photo, ina count kama ana watch video.
Reels. Sure.
Kwa hiyo kinachoonekana pale haiendi kama picha, imekwenda kama ni reels.
Watching time. Yeah.
Kwa hiyo ule muda ambao anatumika kusoma, algorithm wa Instagram inasoma kama ana watch, sio anasoma.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mtu wakati anasoma, kwa sababu ukiposti kwa mfumo ambao nausema, yani inaweza ikakaa sekunde 5.
Yeah.
Yani ile audio utakayoweka au ile video, kwa sababu si ni picha ulioipeleka, sio ndefu kama video, labda ina sekunde 30.
Yeah.
Kwa hiyo sasa wakati mtu anasoma, kabla hajamaliza kusoma ile audio sinakuwa imeisha, ina repeat. Ikirepeat kule algorithm inasema huyu mtu kitu amekipenda, amerudia kukitazama.
Nirudia tena kukitizama. Yeah.
Unaona kinavyofaa. Kwa hiyo hata ukienda kwenye kutazama insights utakuta initial play 80, lakini waliorudia kuplay 95. Kwa waliorudia kuplay ni wengi kuliko waliotazama mara ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo Instagram inachokisoma, hii video imependwa, kuna watu wameitazama na waliorudia kutazama ni wengi, kwa hiyo tuisuggest kwa watu wengine, ndio nakwenda kama suggestion post.
Yeah.
So that is why behind hicho alichokifanya.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa hivyo.
Wow. So content lazima aweze kuelewa kitu ambacho anataka kukipeleka kwa watu.
Yeah.
Kwa maana kwamba tunakubaliana tukisema kwamba unachokipeleka mtandaoni sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wale ambao unawapelekea. Kwa kuna haja kubwa sana huyu mtu aweze kujua vitu gani anapaswa kuvifanya na vitu gani hapaswi kuvifanya. So nataka tuelewe hapo in general. Mtu anaingia mtandaoni, vitu gani anapaswa vifanye na vitu gani hapaswi kuvifanya, na inabidi aviepuke kabisa.
Kitu cha kwanza kabisa, aijue biashara yake nje ndani, na kama haijui nje ndani, basi at least 50% ecosystem yote ya biashara yake.
Okay. Okay.
Kitu cha pili, akubali kuwa mwanafunzi maisha yake yote, kwa sababu hivi vitu vinafanya kazi kwa interest, and interest za watu zinabadilika.
Okay. Yeah.
Na Instagram wao, narudia tena kusema ni wafanya biashara, wao wanatusikiliza sisi, tunachokitaka ndio wanachokifanya wao.
Yeah. Okay.
Sawa, na ndio maana ukipita kwenye akaunti ya head of Instagram Adam Mosseri, anasema kama, yani ikienda mada watu wana comment, wana nani, vile ambavyo vina pop up kusema, yes this is a real business, wanaifanyia kazi kwa sababu that is a part of user feedback. Sisi ndo tunasema, sisi ndo tunatumia Instagram. Instagram maisha yao yote, nguvu zao zote ni kuhakikisha sisi tunabakia kwenye platform. Na ndio maana leo hii ukiingia Instagram unapenda sana habari za michezo, yani algorithm ikikusoma itakuletea zile taarifa mpaka ukome, kwa sababu hicho ndo ulichotuambia unakitaka, so we have to make sure tunakuletea. Kwa hiyo sasa kama interest ina change, Instagram nayo is not static, inabadilika. Na ndio maana kuna watu yani walivyoingia Instagram walikuja na mbinu zao mpaka leo wanaendelea nazo hizo hizo, wengi tumeshawasahau kwa sababu Instagram imebadilika.
Sure.
Kwa mfano sasa hivi tunavyozungumza, zamani ilikuwa ili content ipate reach kubwa inapimwa like pamoja na comment.
Yeah.
Ikabadilika ikaja tunapima like, comment pamoja na saves. Now huu mwezi tulioingia, huu mwezi wa 8, what's matter is number of share ambazo watu wana share.
Yeah, sure.
Things change. So wewe ukifocus na like, share ndogo, umefeli.
Mambo yamebadilika.
Na hivyo sasa kuna hii technicality watu hawajui.
Yeah.
Sasa hivi au ambao watu wameupdate Instagram zao, ukiingia kwenye pale unaonyeshwa kabisa number of share. Zamani ilikuwa haionyeshi.
Yeah.
Number of share ukitumia vizuri unapata kujua content ambazo ni shareable, watu wanazitaka. Sawa.
Yeah.
Sasa ukishajua content, let's say mimi ni nafanya haya mambo yangu ya digital marketing. Naona sana content za digital marketer wengine, social media manager wengine. Na content ambazo zinakuja kwangu napata suggested content. Zile suggested ina maana ni content ambazo zimefanya vizuri. So hata mimi na kumbe hii imepata share 200, 300. Na ukichunguza kwa makini utakuja kugundua number of comment ni ndogo kuliko number of shares. Kumbe watu wanapenda kuremain kwanza anonymous. Na ndio maana kuna biashara unawezekana ukawa hauna engagement kubwa sana, ila unatengeneza hela vibaya sana.
Yeah.
Why? Kwa sababu watu unaowalenga sio watu wa kuja kucomment. Mimi nina wateja ambao yani akikupigia simu anakujua majina yako matatu, lakini hajawahi kulike hata kitu kimoja kwenye peji yako, but anakujua kwa sababu yale sio mambo yake.
Okay. Sure.
Mimi mwenyewe ni muumini, kwa mfano nimemfollow Diamond Platnumz kitambo, lakini I don't remember when nimelike kitu chake, lakini napita naona na nani, kwa sababu sijataka ku associate na vitu vile.
Yeah.
Na mimi ndo maana watu wengi nawaambia, ukiwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa na akaunti yako personal, alafu kuwa na akaunti yako ya biashara, kwa sababu biashara ina carry reputation tofauti, lakini nature ya activity unavyofanya Instagram ndizo zinazokuletea wewe content utakazoziona na kusuggest wateja. Kwa hiyo wewe ukiwa unauza zako nguo, ukimaliza kuuza nguo unaenda kwenye peji zako za udaku, Instagram sasa wanakuwa confused. Wanakuwa yani tukupe kipi kati ya hiki? Ndio hilo unakuta mama umekuta habari za hizo trending topic na nini, vitu ambavyo sio msingi wako kwenye biashara. Kwa kisha kuwa na akaunti mbili tofauti, ukiingia kwenye biashara ni strict biashara, ukiswitch kwenye akaunti yako ni, ndio maana hata ulivyonitafuta mimi na akaunti yangu ya Nandute na akaunti yangu ya Tanzanite.
Yeah.
So ukija Tanzanite, mimi ni Tanzanite, that is a business.
No.
Ukija kwenye Nandute, that is personal, na interact na watu wangu na maisha yangu mengine yanafanyaje? Yanakwenda.
Okay, nataka tufahamu hapo. Kuna kitu nataka nikifahamu vizuri pia.
Ndio.
Personal account, business account. Nani umfollow, nani usimfollow.
Ndio.
Elewesha vizuri hapo, mtu azingatie nini hasa? Nani amfollow na nani asimfollow?
Sasa tukisha kuja tunakuja katika matumizi ya kawaida. Ina maana ni vile ambavyo na vitu ambavyo unavipenda. Wale watu ambao unapenda kuconnect nao kwenye mitandao ya kijamii, wale unawafollow. Lakini tukija sasa kwenye biashara, tunaangalia vitu ambavyo vinaleta positive impact katika biashara yako. Unaweza ukafollow wafanya biashara wenzako, ukapata kujifunza, mkapata kuconnect, lakini unaweza ukafollow mentors, watu ambao wanafundisha. Na hapa mimi na insist sana, yani usiwe na mentor wengi, kwa sababu kwenye hii mitandao ya kijamii vingine tunavyotoa ni opinions zetu.
Sure.
Yani havijathibitika sehemu yoyote kwamba hivi ni 100% vinafanya kazi. Sasa unavyonifollow mimi, ukamfollow mtu mwingine kama mimi, ukamfollow mwingine kama mimi, mimi ninavyoviongea yule inawezekana akawa yeye anavyovisema ndio, yule anavisema sio ndio. Kwa mfano, mimi sio muumini wa kununua followers.
Yeah.
Lakini kuna mtu akwambia bila kununua followers utoboi.
Boy.
So nakuwa sasa ninunue nisokonte hivi Tanzanite nataka kununua followers nini.